Teke teke, and just reminding you that our new timings ni 7 a.m. to 11 a.m. Kuna watu unajua walikuwa wanaamka saa 2 hapo saa 3 ndio at least wanaanza kuochoa hiyo time. So 4 hours peke yake unaamka mapema by 7 tunaanza, around 11 hapo tuna wind up. Na nilikuwa nimewa promise that tutakuwa na psalmist wetu wa siku ya leo, an amazing amazing minister of the gospel, an anointed worshipper, an amazing songwriter, yani I can go on and on and on and on. Lakini pia ni dem tu wa mtaani, dem ametulia na story mob. Si ndio Lady B? Karibu sana mtu wangu. Uko poa?
Asante kabisa.
It's been a minute.
Yani kabisa.
Eh? What have you been up to?
I've not been up to anything. I'm just excited by the grace and for the grace of God. Yani siwezi sema ati nilikuwa up to anything sasa unajua.
Hakuna kitu specific.
Hakuna. Yani tu mi niko kwa slope ya God.
Ni huduma tu. Vile tu anataka kukutumia.
Yani niko tu kwa slope kabisa.
Au sio? Najua kuna watu maybe for the first time ndo wanakuona maybe kwa interview, na the last time walisikia jina Lady B labda ilikuwa kwa mdundo zingine tofauti. So maybe for the benefit of our viewers, ujiintroduce tu.
Well, mi naitwa Lady B kama vile mumwitaga Sadikis amesema pale hivi. Lady B imetoka kwa jina Banis. Banis ndio jina madhangu alinipatia, na mi ni gospel minister, niliokoka 2012 January, na kutoka 2013 Mungu alinipatia neema na akanirudisha kwa inaitwa ulingo kwa Kiswahili ama ulingo, yani mtaratara ya muziki.
Ulingo. Mtaratara wenyewe.
So nimeokoka leo asubuhi pia nimeokoka kabisa. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Kabisa.
Yeah.
Na Lady B, most of the time, especially for your case, you were used to do secular music, then you got born again and crossed over na ukaanza kudo gospel music. Most of the time, yani kawaida yetu human beings, si usema tu huyu tunampatia 1 week ma 1 month, kikaa sana 1 year, tuone kama hataanguka, tuone kama hatarudi. Una get? But sijui how have you managed kukua consistent na kukua grounded all this time?
Unajua kuna kitu moja nili come kurealize that wokovu unatoka kwa Yesu. Hakuna msee yote anaweza niokoa, hakuna msee yote anaweza kuokoa.
Kweli.
Hata huyu msee anani watch sasa, hakuna mtu anaweza muokoa, ni Yesu tu. So once ukisha realize ni nani anakuokoa, then hao wengine wanaongea, wanawacha waongee tu.
Kweli.
Juu pia hao watakuja tu kuokolewa na hao watakuja kuzungumziwa. So ni journey. So mi ile kitu inanisaidiaga ni kujua first of all mi nimeokolewa.
Ni jani.
Sitaki kujua mtu anajua nini ama anaweka time, aeke tu time, haina shida. But the best thing kwa life yangu, me I just focus on Jesus Christ because he is the author and the perfecter of my faith. So, and because by faith you're born again. You're just not born again because of your works, but by your faith, by grace through faith. You understand? Because it's by confessing that Jesus Christ is Lord and believing in your heart that Jesus Christ died and God raised him, you are born again. Sasa hiyo ni imani, because ni wapi unajua umeenda mbinguni? Mimi sijaenda mbinguni. Nilipookoka sikupata mabawa ati nikasikia kuna kitu imechange.
Ati ukakuwa?
Ni faith tunajua wenyewe nimeokoka.
Kweli.
So I don't focus so much on about what people think or what they, I just want to prove to myself and live because I know one day I will meet him and I'll be answerable.
You just want to please God.
Pass.
Kabisa.
That's
And Lady B, uko passionate sana about worship. Na mi naweza kuita evangelist because one of the things that stand out for you apart from any other artist is that you're very passionate about kulead watu kwa Christ. Hata wakati una minister, apart from just ku bless watu na nyimbo, uko passionate sana about any place huko watu wa get kuokoka na watu wa get saved. Hata from the missions maybe tumefanya, hata kwa barabara, hata kwa gari, anyway utauliza tu mtu unajua about Christ, una get. So why are you so passionate about worship na why is yani kudraw watu closer to God, so close to your heart as well?
Worship is what God eats. That is the food of God. Hiyo lazima tumpikie. Hiyo ndio food ya God, worship.
Yeah.
Hiyo ni inambambaga. Unanielewa? And the only thing that we can offer to him is just worshiping because he's worthy.
Yeah.
Not because of anything, not because he has given us anything, but worship. Hiyo ndio kufanya yani unajua wenyewe unampatia the exact place that inamhusu yeye. And another thing about salvation, mi nimeokolewa.
Yeah.
Sadiq, mi nimetoka kwa life mbaya.
Kweli.
Umesikia Pastor Steve akiongea hapa mambo ya hizo vitu.
Pastor Steve noma sana.
Hizo vitu zote naongea, yani ni movie naiona kabisa, naiona kabisa vile inakuwa, yani because I know.
Ulikuwa unasikia ni kama unaiona kwa macho yako. Yeah.
Unanielewa? Sometimes mtu anaweza kuwa hapa au wanaongea tu wanaongea, but in reality Kitu kama hiyo inafanyikaga. Na wacha nikuambie kitu moja. Wewe ukikuwa mgonjwa, upone, utaongea kuhusu Mungu ambaye anaponya.
Kweli, kwa sababu umemuona.
Kwa sababu umemuona amekuponya. Unaona? Mungu akikufanyia ile jambo atakutendea, itakuwa ni Mungu. Unaona kama Waisraeli wanasemekanaga Mungu ambaye Mungu wa Israeli alifanya nini? Ukisikia story ya Israeli unajua alifungua bahari ya Shamu akawatoa.
Kuna testimonies.
Kuna testimony about what they did and what he did about them. Sasa mimi kwangu ile kitu inakuwaga important na the most important thing about Christ, hakuna kitu important than salvation, because it all begins with salvation.
Yeah.
Blessings zinatoka through salvation. Prosperity iko kwa salvation, because without salvation hizo zingine utapataje? Anasema, seek ye first the kingdom of God. So mimi ile kitu waga inani move sana ni kwanza first of all kujua yani huyu Yesu yuko hai, damu yake ni fresh sana saa hizi, kwanza saa hii as we speak inaweza mbaya sana, inaokoa, inaelewa, ni fresh, inazungumza mema, ina save, yani hata ijalishi uko how deep, inakuokoa kabisa.
Damu ya mwanakondoo kabisa. Yeah. Speaks better things for us.
No, once ukishatolewa pale, because the devil ni ana psych, anaga plan mob, akona vitu tatu tu kwa life: kill, steal and destroy.
Yeah. And destroy.
Tatu tu. Hiyo ndio waga mission yake na purpose yake kwa life hii yetu. Hebu imagine hizo vitu tu tatu, but Christ akona tu mmoja, na mmoja iko overall salvation, ambayo hiyo through salvation hizo vitu tatu zote ame overcome.
Kweli.
So mi hata nikikam nikupreachia about, nikuambia about God anaweza kubless, God atakufanya, yes, atakufanyia hizo vitu, but most likely God akubless ili uishi kwa hii dunia. Hii dunia si yetu, sio wote ni wapita njia. Siku moja tutaenda kwake. Kwani nani hataki kwenda kwake?
Kweli. Kweli.
But huwezi enda kwake bila kumjua. First of all lazima uokoke. Anasema hakuna mtu atakuja kwake ila ni njia tu ya Yesu peke yake.
Hiyo ndio njia.
Hakuna mtu atasema ati anajua God bila Yesu. Yesu ndio njia, kweli na uzima.
Yeah.
So mimi nikiongea kuhusu Christ, juu mimi najua yenyewe mahali amenitoa. Ah, manduku Luizo, unasikia pasi anasema, nimezidonga sana basi.
Hizo mandukulu.
So yani nikisikia ati leo ati niko free. Na kweli kusema ukweli, kama ni pombe, kama ni nini, yani hizo vitu zote sizitamani tena, na ni kitu ilikuwa inaishi kwa life yangu.
Be on that note, kusema tu kweli, kuna watu sahii wanawatch show. Jana walikuwa mahali mandukulu zao ama walikuwa wanakata maji mahali.
Si ndio?
Ile tu ameamka tu hivi akaona kuna show KTN, wacha ni tune in.
Nicheki.
Una get? So amepitia, yani especially wakati niko na ladies kwa show, mi hupenda ladies wa speak to the ladies. Kuna dem maybe ako hapo, ako kwa life kama ile maybe wewe ulipitia, una understand? Amefika place anasikia ni kama ai, hii life haiwezi tena, anasikia ni kama ata give up. Vile nakwambia jana maybe alikuwa dunda, alikuwa amekata mamaji zake hapo, ameingia mtaani maybe 4 ama 5 asubuhi ndio anafika kejani na anafeel mi nimefika mahali sina hope, sijui the next step, sijui ni nini nitado next. Nataka uspeak to that lady right now ambaye ana watch, either a lady ama a gentleman pia, kwa sababu ulipitia hiyo life na God akakuokoa, na sasa unaongea about vitu tofauti, unaongea about the goodness of God, unakaa fiti, unaelewa?
Hey, noma.
So nataka uzungumze na huyo mtu sahi.
Sasa mi yani kwanza kitu moja nasema hivi. Hiyo ni life pia mi nilikuwa. Hiyo umetoka dunda usiku, yani umetoka rave, jana kama leo Sunday asubuhi wengi hawaendagi church.
Hapana.
Unaniget? Au wako wanajuaga church.
Kahangi ndio yako.
Kanasumbua mbaya sana.
Kwanza kuna kitu sijawahi elewa, wanakatanga hangover na kuongeza gauge ingine.
Nitaka kufungua lock kama ni yani kamefungika sana unakashtua.
Oh, ni kufungua lock. Labda kuna mtu anaifungua saa hii.
But acha nikwambie kitu moja. Hiyo emptiness mtu huwaga nayo. Pia mimi nimelivio. Unaenda dunda, umewaka sana, umekunywa pombe, umelewa, alafu asubuhi hata hujui uliamka kwa nani. Wewe unajipata tu uliamka tu, yani uko tu area ka bacteria, yani umetokelezea.
Uko tu mtaani.
But let me tell you one thing, our God is so amazing. Hakuna mercies kama za God. Unajua Bible inasema ati God analetea mvua kwa wenye haki na wasio haki.
Wote.
Ni kumaanisha yani mvua inanyesha kwa muovu na kwa pasi, kwa sonko na kwa yani kama na hizo ndio vitu tunahitaji kwa life.
Kwa maskini na kwa sonko.
So kama God anaweza kupatia hiyo, unafikiri kama amekusustain the whole night, haujakufa, uko alive bado, Imagine amekupatia time, umepata chance ya kusikiza hii kitu unasikiza saa hizi kwa sababu ni kwa neema yake. Si ati wewe ni mnoma sana ama ni wewe ni mbaya zaidi ya vile mimi nilikuwa. But God huwaga na mercies deadly sana. Yeye anajua one time, because salvation hutoka kwake. Yeye ndo alikuumba, yeye ndo anajua nini imeharibika kwa life yako, yeye ndo anajua ni wapi pamefinyika, yeye ndo anaweza kutengeneza peke yake. Ni kama vile ukikuwa na kitu kama gari ama phone. Ukikuwa na phone ya kampani fulani, hauwezi peleka kampani fulani because hiyo kampani ilimake hiyo phone ndio inakuwa inajua spare parts nani.
Spare parts na nini?
Sasa kwa God, yeye ndo anajua spare parts zako zile ambazo zimeharibika.
Yeah.
By the way, mademu waga wana undergo stress sana because sometimes kuna kuwaga na kitu inaitagwa identity crisis, esteem, na niget.
Unapitia stuff. Low self esteem.
Acha nikuambie, first of all lazima urealize that you are fearfully and wonderfully made. Hakuna msee mwingine kama wewe, hakuna rehearsal ingine kaa yako. Wewe ni beautiful, wewe tu vile ulivyo tu. Hakuna imbaji kwa hii dunia mzima, hakuna msee kama wewe. Huwezi kujifananisha na msana mwingine. Na first of all lazima wewe mwenyewe ubelieve in yourself na ujue wenyewe uko na chance. Si lazima mtu mwingine akufanye ufeel anything lesser ama more important than the way God anaweza kufanya. Asubuhi ya leo God anakupenda. God ako pale akuchange life yako. Hiyo kiu uko nayo kama mwanamke Msamaria. Huyo dem alikuwa na machali watano na wengine hata amezei.
Manze.
Amekaa pale amekutana na Yesu. Kwanza alikuwa anafikiria Yesu ni yeye, alikuwa anataka kupita pia na yeye.
Nomare. Nomare.
Because ukisikia word inasema ati Jesus was, yeye ni mwanaume wa wanaume. Wewe niambie alikuwa anakaaje?
Alikuwa anaweza.
Alikuwa anaweza deadly. So dem akitokeleza hivi kwa maji mchana tu anakuta, kwanza nimepata mchana.
Anaona he?
Wale mimi upataga usiku.
Siku huyu
Huyu nimepata mchana peke yake ametulia, kwanza ananingojea na ananiomba pia maji.
broad daylight. Hey.
Imeweza mbaya. Kumbe yani hakujua kwamba mwenye ako hapo hivi anamjua.
Manze.
Anajua yani kuanzia mwisho wake, kuanzia mwanzo. Yani hiyo story ya huyu mwanamke unibamba. God hayuko pale ya kuwashame.
Amen.
Hakukuwa pale ati amwaibisha amwambie nini. Alimprovia kwamba yeye ndo alimuumba. Yeye ndo anajua zile vitu ambazo anajua hata kabla hajue.
Yeah.
Akamwambia wewe enda ulete chali zako. Akamwambia mimi hata sina hazi. Christ akamwambia ni ukweli hauna hazi.
Alikuwa anajua.
Hata wale wengine hao pia sio wako.
Akashinda. Amejuaje form yangu?
Umejua form yangu. So God anajua form yako vile hujaifikiria. Hata mawazo yako sasa hivi vile unafikiria anajua. Ile kitu iko important ni kumwambia yenyewe mimi siwezi, wewe ndio unajua. Pia mimi nilipookoka mimi nilimwambia mimi siwezi, mimi siwezi, sijui hata wokovu.
Nishikilie.
Nisaidie, nionyeshe hii njia, nisaidie tu.
Amen.
So Mwokozi alipomsaidia ule mwanamke Msamaria, Bible inasema aliacha ile maji, aliacha ile jar. Because akikujaza hauwezi kunywa hiyo maji tena.
Kweli.
Hiyo kiu ya ndom, hiyo kiu ya machali, hiyo kiu ya gauge, hiyo kiu ya usengenyaji, kiu yoyote ya dunia.
Yeah. Kabisa.
Anasema if Christ sets you free, you're free indeed.
You're free indeed. Amen.
It's not in need. So you just need Christ, and salvation comes from him. And he is here with us today in the name of Jesus. And very active.
Bi yani umefunga.
Aye.
Yani mi I think hiyo ndio hiyo. Na bi yani mziki yako pia ikitubariki sana.
Amen.
Na najua kuna watu wangependa kuendelea kuongea na wewe zaidi. Maybe unaweza tuambia tu your social media platforms watu wangependa kuconnect wa kufollow pale.
Muaga natumiaga Lady B underscore 254, hiyo ni Instagram.
Instagram.
Lady B Music kwa Facebook, Lady B 254 Twitter, na Lady B tu wa Yesu.
Yeah. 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 Na a few weeks ago umetoa video mpya.
Basi.
Tuambie kidogo about it.
Inaitwa Tenda. Tenda ni ngoma nilikuwa, unajua Mungu wetu sometimes watu wamekaa wamezoea, wameona ni kama God hafanyi mambo. So ilifika kama story ya Elijah, alifika mahali akaona hawa watu wamekuzoea sana. Unajua ukikuzoea God hauwezi ona miracles zake.
Kweli.
So every day ako na power different, anaweza heal, anaweza kusaidia njia tofauti.
Kabisa.
So hii ngoma yangu inaitwa Tenda, ni ya kusema yani God tenda. Wacha wakuone, wacha wajue power zako, wacha wajue hujabadilika.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Wewe ni wewe ule ule jana leo na hata milele.
Ule ule. Na iko YouTube, sio? So unaweza icheck out Tenda by Lady B on YouTube.
Iko YouTube.
That's her latest project.
Yeah.
Na for her upcoming projects, any other project she's doing, keep it right here on Tukuza, au sio?
Yeah, kabisa.
Bi nataka utubariki na ngoma moja, acha kusotie hii microphone hapo sawa. Na ningependa my guest host for the day anaitwa Lilian. Acha nimkaribishe kwa stage as we wind up. Lady B, unaweza
Karibu sana.
Thank you.
kutujoin tu hapa.
Thank you.
Oh, hallelujah.
Yeah, so
We ni mtu wa power.
Hallelujah.
Toa nguvu.
That's all. We tu ni mtu wa power, umetubless na umeblessiwa.
God bless you sana.
Kabisa. Imekuwa show poa sana.
Amen.
Tuta wind up with a performance from ati from. Hey.
Ni sawa tu. Si ni vile tumevaa tumefanana.
Naona ni tulikuwa kwa theme,
Hizi light colors.
Uniform, eh. Tuko in spirit, usijali, usiogope.
tuko ndani, au sio? Asante kwa kutizama kipindi. We do this next Sunday, same time, same place. Mi hupenda kusema different clothes, haturudiangi nguo. Your final words, Lilian?
My friend, I've really, really enjoyed. It's been so humbling being the host today. Na pia matestimony za leo zimeni bless.
Nimekubariki.
God akubless. God bless mziki yako.
Amen.
Pia we God akubless.
Kabisa. Amen.
Na pia mi God bless.
Azidi kubariki.
Kungekuwa na segment ingine, ningetuma salamu kwa hiyo segment. Lakini salimikeni wa Kenya.
Wasalimike wote. Tuma moja mbili.
Nitume moja? Okay. Wase wa Holy Gang. Wase wa Holy Gang. Okay. My camera is which one? This one.
This one. Yes.
This one. Okay. Watu wa Holy Gang, Mamlaka, God bless.
Yeah.
Watu wote wa St. Andrews, Mungu awa bless.
Kabisa.
Family yangu, everyone, my mom, my dad. I'm about to start a speech, but God bless you all so much and I love you.
Yeah, kabisa. Asanteni kwa kuwa.